Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2019. Weekend iliyomalizika ilikuwa tofauti kidogo kwangu. Kuna matatizo ya kifamilia yalitokea, kwa hiyo sikuwa available sana, na hili bila shaka mwana SNS unaweza kuwa umeligundua, lakini I'm happy I'm back now, na nafurahi kwamba Esco pamoja na Chris Favors waliwakilisha vizuri sana SNS. Mambo vipi guys?
Shwari shwari kabisa.
Ilikuwa weekend ndefu hii,
Yeah.
Ndefu yenye matukio kama yote anasema.
au sio?
Mm.
Weekend ambayo kwa sisi watu kama SNS ilikuwa lazima itu keep busy.
Yeah.
Kuna hili limetokea, kuna lile limetokea. Kwa hiyo nimeona kwa sababu mambo mengi sana ambayo yalitokea sijatia neno, ni tuweze kufanya kama recap ya
Yeah.
Mm.
kuyazungumzia walau kwa ufupi fupi baadhi ya matukio matano ambayo yametrend sana hapa nchini Tanzania na bado yanaendelea kutrend, au sio?
True. Yeah.
Jambo la kwanza ni ndoa ya Harmonize na Sarah.
Mm.
Ilikuwa ni surprise sana kwa watu wengi, kwa sababu hakukuwa na matangazo yoyote, japo kulikuwa kuna code tu kidogo, nyinyi mlizigundua mapema, na
Yeah.
Yeah.
zilikuwa zinaitwa ni zile ni post and delete,
Post and delete.
Mm.
au sio?
Yeah.
Ambapo Harmonize aliashiria kitu fulani kwamba kuna kitu kinakuja. Nakumbuka uliniambia wewe kwamba nahisi Harmonize anaweza akawa anatarajia kufunga ndoa.
Yeah. Ndoa, yeah.
Mm.
Kitu gani ambacho kilikufanya ufikirie hivyo?
Well, kwanza kuna kitu alikiposti Sarah, nadhani ni wiki kadhaa nyuma aliposti akaweka emoji ya pete and then akasema kwamba I can't wait tarehe 6 7 hapo mwezi wa 9. Umeona, moja kwa moja nikasema inawezekana ikawa ni ndoa, lakini Harmonize akaja kuposti siku mbili kabla kwenye page yake, aliweka kwenye Insta story, post and delete kama tulivyosema, aliandika moja si God is good, akaja baadaye akaandika kwamba starting new life. Sasa tukasema okay, maisha mapya, kuna I can't wait, umeona.
I can't wait pia.
So nikawa najiuliza moja kwa moja hizi post alizoweka zinaweza zikawa naashiria pengine masuala ya ndoa, nikilinganisha na kile ambacho alikiposti Sarah kuhusiana na tarehe 7 au 6, nikajua moja kwa moja itakuwa ni ndoa tu. Yeah.
Na kweli ndoa imefanyika. Ilikuwa ni Friday ama ilikuwa ni Saturday? Ilikuwa ni Jumamosi, eh?
Ilikuwa Jumamosi, eh?
Jumamosi. Yeah, Jumamosi.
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 Yeah.
Mm.
Na ilifanyika Serena Hotel, au sio?
Serena.
Yeah.
Cross check hapo ili tuwe sahihi au vipi?
Yeah.
Ndoa, harusi ilianza kwanza ilikuwa ya Kiislamu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Procedure zote zile za harusi ya Kiislamu niliona, ile bibi harusi anafunikwa ushungi, then bwana harusi anakwenda kumfunua pale.
Yeah. Mm.
Sasa haifahamiki ama inafahamika kwamba Sarah ameslim. Tuna hizo details za kwamba Sarah ameslim.
Oh.
Obvious anaweza kawa ameslim kwa japo tuna uhakika, lakini kwa jinsi ambavyo ilivyoenda, sinajua ndoa iliyofanyika.
Yeah.
Sidhani kama
Yeah.
Mm.
inawezekana, mtatuambia jamani Waislamu, inawezekana kwa mtu kufungishwa ndoa ya Kiislamu kama hajaslim?
Lakini kuna watu wakasema Sarah linatumika ile jina kwenye Uislamu vile vile.
Pia lipo eh.
Yeah, inaweza kawa ni jina tu, lakini sasa je,
Yeah. Alikuwa
Yeah.
ile dini ameaccept au sio?
Muislamu. Yeah. Yeah.
Yeah. Mm.
Ndio nataka niwaulize Waislamu kwamba ile process ya ndoa, harusi pale ambapo shehe anakuja na alikuwa na kile fimbo chake pia, sio?
Yes.
Yeah.
Ule utamaduni wa Kiislamu, ndoa za Kiislamu wa kidini pale, anaruhusiwa mtu kufanyishwa akiwa hajaslim?
Mm.
Nadhani hilo litatusaidia kujua, kutupa jibu, au sio?
Yeah. Kabisa.
Tusaidieni ndugu zetu Waislamu, ikoje hapo? Vyovyote vile, ndoa imefanyika kwa process zote, ikaanzia hapo, then sherehe ndio ikafanyika Serena Hotel. Kilichowashangaza watu wengi kwanza ni aina ya wageni walioalikwa katika sherehe yenyewe. Unaona, na Zamaradi ameandika ujumbe mrefu sana ambao yeye alikuwa miongoni mwa watu walioalikwa katika sherehe yenyewe, na akasema aina ya watu walioalikwa, washikaji zake waliocheza naye ni nini.
Yeah.
Hakukuwa na mastaa wengi sana.
Mm. Wana wale mtaani.
Unaona, ulisema mpaka Dora alikuwepo, au sio?
Dora pia, Dora pia alikuwepo. Yeah.
Kwa hiyo invitation kwanza, media hakuna aliyekuwepo. Picha zilikuwa napigwa na Konde Gang.
Yeah.
Kuna wakati kuna mwanangu mmoja nilimwambia hebu piga simu uulizie, akampigia simu yule mlinzi wa Harmonize. Anaitwa nani yule? Nani Mbabe sijui, Mudi Mnyama.
Mudi mnyama au?
Vipi mzee, tunaruhusiwa kuja huko? Akasema ni huko hairuhusiwi media yoyote. Umeona, yani ilikuwa imepangwa hivyo, yani hakuna yani mwandishi yoyote ambaye ataruhusiwa kuingia mle ndani. So walipanga ndoa fulani hivi ya wao wenyewe tu.
Okay. Yeah.
Familia na marafiki, ndugu hivyo.
Private. Sawa sawa. So Zamaradi amesifia sana Jinsi ambavyo wameifanya, au sio?
Yeah.
Mama yake, by the way, kuna hapo nyuma watu wakawa wanasema mbona hakuna si ndugu si ni nini. Nadhani hawakuwa wanaona picha. Ni kwamba hii ndoa mama yake Sarah alikuwepo pamoja na jamaa wengine wa Italia, lakini pia mama yake na baba yake
Yeah.
Harmonize.
Harmonize.
Harmonize alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni baraka zote kutoka kwa pande
Yeah.
Yeah.
za familia hizi, unaona. Kwa hiyo wale walikuwa mastaa wachache sana na ilikuwa vizuri. Si tuliishia tu kuona kwenye Insta stories za watu, wengine walikuwa live kidogo, na kumbuka meneja wake Mjerumani pia alikuwa live briefly, niliangalia, unaona, na pictures zilikuwa zinawekwa zaidi kupitia kwenye page ya Konde Gang. Sarah alikuja kuweka picha siku moja baadaye, kesho yake, lakini Harmonize ameweka jana, alisubiri kidogo.
Yeah.
Yeah.
So wakati ameweka, kuna nikawa napitia comments za baadhi ya watu, wakawa wanasema kwamba Konde, wakamsifia akasema Konde Boy ni star sana, ni genius, kwamba anatofautisha private life na maisha yake ya kistar, kwamba hakuwa na haraka sana kupost picha za ndoa mapema.
Yeah.
Unaona, kuna baadhi ya comments zilikuwa zinasema hivyo. So guys, ndoa hiyo ya Sarah pamoja na Harmonize, nianze na Esco, ulitarajia siku kama hii itafika?
Kwanza kama nilivyosema tangu juzi, nimpongeze sana Harmonize. Unajua imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii kulikamilisha hili swala la ndoa. Wengi wanaanzia katika hatua za uchumba pale, pete zinavalishwa, lakini mwisho wa siku unakuta watu wanaachana au wanakaa muda mrefu sana katika uchumba. Kiukweli unajua wengi walikuwa hawaamini kama pengine Harmonize atamuoa Sarah. Unajua zile baada tu ya kumvisha pete kule kwao, lakini asilimia kubwa ya watu walihisi kabisa itakuwa ni ngumu sana Harmonize kumuoa Sarah. Wengi walikuwa wanaamini hivyo, lakini tulianza kuona viashiria vidogo vidogo baada ya posti za Sarah, siku zile kati zile kuposti ni pete nini na kuzungumza kwamba pengine kuna kitu ambacho kinakuja. So mimi nasema kwa asilimia kubwa nilitegemea pengine anaweza kaja kumuoa, kwa sababu hatua ya ndoa inaanzia katika hatua za uchumba, kuvishana pete. So mara nyingi mtu anapoamua kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake, tayari ameshaona kuna ndoa inakuja mbele. Wengi ambao mtu ambaye mara nyingi anakuwa anaishi katika mahusiano bila hatua zile za labda za pete au nini, unaweza kusema kweli hapa pengine ndoa haiwezi kaja kutokea, lakini unapoona tukio la ndoa kwa mara ya kwanza tunapata mawazo pengine mbeleni litakuja issue nzima ya ndoa, maana baada ya pete na maisha ya uchumba inakuja ndoa. So tulitegemea kuona pengine atakuja kumuoa, lakini si kwa asilimia kubwa zile, unajua zile. Kwa hiyo ni kasumba ambayo wasanii wengi wanayo, mara nyingi unakuta wanakuwa katika uchumba, pete nne, lakini tukio la ndoa linakuwa si sana. So kwa Harmonize amefanya kitu ambacho wengi ambacho kwa hawategemei. Yaani wengi hawakutegemea kabisa kwamba pengine atakuja kumuoa Sarah baada tu ya kuona maisha yanaendelea, amemvisha pete lakini ameliweka sawa hivyo, na tunaona maana kasema imekuwa ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu si kwa asilimia kubwa wasanii wakilifanya hili. Tumeona wasanii wengi au mastaa wengi wakivalishana pete, lakini issue nzima ya ndoa inakuwa haikamilishwi. So kwa Harmonize amefanya surprise na ameonyesha watu inawezekana. Mimi nilitegemea, lakini si kwa asilimia kubwa sana kama Harmonize atamuoa Sarah kwa kipindi hichi. Nilijua labda mbeleni sana, na sikuwa na imani kubwa sana kwamba kwa wakati wa karibu pengine atakuja kumuoa, lakini amefanya kweli na imekuwa hivyo. Yeah.
Na ukizingatia kwamba uhusiano wao ulipata skendo nyingi sana, kuanzia ile ya kwamba Sarah alitembea na Mwarabu Fighter, ambapo Diamond aliimba katika ngoma, pia Harmonize amekuja kuimba katika hii ya sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Unaona kwamba ni tetesi ambazo tulidhani kwamba zitavunja uhusiano wa Harmonize na Sarah, lakini naona jinsi ambavyo wameendelea kuwa strong na hakuna kitu kama hicho ambacho kimetokea.
Na issue nyingine pia ile ya mtoto kwamba Harmonize alikuwa na mtoto nje, Sarah pia akawa na posti nini.
Na yeah. Na unakumbuka kwamba kuna wakati mpaka tulianza kuamini inawezekana ni kweli, baadaye ikaja
Yeah. Yeah.
Kweli, yeah.
kugundulika kumbe ni mtu tu na mtoto yule yupo kumbe.
Yeah.
So kwa mwanamke ambaye si mzuri wa kufikiria haraka, angechukua uamuzi haraka. Na unakumbuka Sarah aliwahi kuipost ile page kama kaichana.
Yeah. Alikuwa anafuatilia sana by the way ile issue nzima, unaona, yeah, na yeye ndo alikuja kuweka wazi kwamba zile picha za mtoto ambaye alikuwa anadhaniwa ni Harmonize sio, ni mtoto tu mwingine, watu walikuwa wanatengenezea page na kumpost wakisema kwamba ni Harmonize.
Yeah, yes. Au sio?
Yeah.
Safi sana. So Chris, watu walitarajia kwamba katika Sherehe hii, upande wa WCB labda mmoja wapo angekuwepo. Diamond isingekuwa rahisi kwa sababu alikuwa na show the same night Berlin, sio?
Yeah. Yeah.
Lakini wapo wengine, mamake Esma na wengine wengine. So hiyo imekuwa issue kubwa sana pia kwamba kwa nini WCB hawakuwepo.
Yeah.
Je, ni kwa sababu ya ugomvi uliopo sasa hivi kwamba Harmonize amejiondoa WCB.
Yeah.
Hiyo issue ikoje na watu wanazungumzaje mtandaoni?
Well, jambo la kwanza naweza kusema watu wengi wameona kama sio sawa kwa WCB kutokutokea. Nakumbuka hata wakati siku harusi inafanyika nilikuwa nikipita Instagram kwenye DM yangu nakuta DMs kibao. Unaona watu wanajiuliza inakuwaje? Yaani wanajiuliza kama ndoa imefungwa, alafu mbona WCB hawajasema kitu na kumekuwa kuna ukimya fulani na hakuna mtu yote pengine ambaye amempongeza, hata kama kutokuhudhuria basi kuna ile kumpongeza, kwa sababu ndoa tunafahamu ni jambo kubwa sana.
Yeah.
Na nikasema hapa kama pengine kulikuwa kuna maelewano mazuri kati ya Harmonize na WCB, pengine hata Diamond maanake alikuwa na show kule Ujerumani, pengine harusi wangetafuta siku ambayo wote wako free wangeifanya. Ilikuwa inawezekana kabisa, kwa sababu kuna haraka gani ya kuaisha harusi kama unaona watu wengine wako busy, na harusi ni jambo kubwa sana ambalo pengine ilitakiwa wale watu wa karibu kama familia, kwa sababu WCB ni familia yake, wahudhurie ama wawepo.
Yani Harmonize huwa leo asingekuwa Harmonize bila WCB.
Bila WCB, yes.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza ukaona moja kwa moja kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, na hii ilinifanya nianze kukumbuka interview ambayo alifanya Sallam SK. Kwenye interview ambayo Salam alifanya pale Wasafi, anasema kwamba siku hizi za mwisho Harmonize alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo vinawa surprise wao wenyewe, walikuwa hata hawaelewi, umeona eh? Na ndio hii ilisababisha wao waweze kumsimamisha kuperform kwenye majukwaa ya Wasafi Festival. Akagusia tukio la Mwanza kwenda na basi, umeona, lakini Mwanza anasema alimpandisha Saishai, jambo ambalo Wasafi wenyewe walikuwa hawalifahamu, imekuja tu kama surprise. So unaweza kaona na wao pengine waliamua kujiweka pembeni kama hivi, mchezo kama hauelewi, umeona. Kwa nini tusikae pembeni? Kwa sababu kuna vitu vina happen na hatuelewi vinakuwaje. So inawezekana maelewano kati ya Harmonize na Wasafi bado, maanake wanasubiri kikao cha kuvunja mkataba na nini, inawezekana bado hawajakaa sawa, na ndio maana nikasema yawezekana pengine walialikwa ama hawakualikwa, sisi hatujui, tupo nje. Lakini huku nje kinachozungumzwa watu wanaona kama Wasafi wamekosea. Of course kwa kila mtu sasa hivi anaweza katupa lawama, na unakumbuka hata watu wengine walianza kumlaumu Harmonize, kwa nini hata kama hujaalika Wasafi, hata mastaa wengine wameshindwa kuhudhuria. Lakini tukaona tena Zamaradi kaja kuandika kwamba Harmonize alileta watu kutoka kwao Chitoholi huko, amewasafirisha watu wa kawaida kabisa kuja kuhudhuria harusi yake, na alikuwa na uwezo vile vile hata kualika viongozi. Nimeona Ridhiwani kampongeza, umeona. So kuna viongozi wengi wa kiserikali anawamudu, angeweza vile vile kualika, lakini hakufanya hivyo. So unaweza kupata picha pengine kuna vingi ambavyo vinaendelea behind the scenes, hatujui. Labda kama wao wenyewe wataona kuna ulazima wa kuja kuviweka wazi, basi tunaweza tukaja kuvifahamu. Lakini watu wengi sasa hivi wamekuwa wanaona kama like pengine kuna wanaolaumu WCB na kuna wanaomlaumu Harmonize, umeona.
Yani kwa sababu hatujui kweli uko wapi.
Yeah.
Kwa sababu WCB hatuichukulii kama mastaa katika scenario hii.
Yeah.
WCB ni family kwa Harmonize.
Family, yeah.
Harmonize, yeah.
Na guys, mnakumbuka kuna ule wakati ambapo hii tetesi Harmonize ameondoka WCB zimekuwa kubwa sana.
Yeah.
Harmonize alipost video ameenda kumsalimia mama yake Diamond Madale
Yeah, Madale.
Diamond, yeah.
na kina Esma na kina nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba pamoja na hizo tetesi kuwa zimeendelea na zilikuwa, kwa mujibu wa interview ya Salam ni kwamba imekuwepo kitambo, au sio,
Yeah.
Yeah.
kwamba Harmonize ni kama ashajiondoa WCB. Kwa hiyo ule ufamilia ulikuwa unaendelea bado. Kama aliweza kwenda kwa mama yake Diamond kumsalimia vile, mama yake Diamond alishindwa nini kuja
Yeah.
Ni
kwenye harusi?
Kwenye harusi.
harusi.
Kwa hiyo maana yake simlaumu hapa mama Diamond, na tutaka kusema ni kwamba huenda WCB wamekaa na wakaona kwamba labda ingekuwa na madhara makubwa zaidi kama wao wangeenda kwenye ile harusi, ama ingewatengenezea picha fulani kwamba labda tunashoboka, sio?
Yeah. Yeah.
So huenda labda imetolewa kauli ya pamoja kwamba guys, tusiende kwenye harusi kwa sababu itatujengea picha mbaya, kwa sababu madhara pengine yatakuwa ni makubwa kuliko faida, kwa sababu labda tunajipendekeza kwa huyu ameshatukataa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo bado kila pande italaumiwa kwa sababu ukweli hatuufahamu, na Harmonize pia na yeye atalaumiwa kwa sababu hatujui kama yeye labda hakuwaalika, labda kama hakufanya hivyo, then lila kwa common sense tu, kwa hiyo tukio lililotokea kwenda kuwasalimia nyumbani, bila shaka mwaliko alitoa na alikuwa ashawajulisha kwamba jamani, siku fulani nitaoa na karibuni, na labda kadi zikatolewa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Alitoa, yeah.
So bado inakuwa ni ngumu sana kujua Tatizo lilikuwa liko wapi, kwamba kwa nini WCB asiwepo pale, kwa sababu hatujui ukweli. Lakini Esma aliandika kitu.
Esma aliposti akasema kwamba naona leo watu wanaoana.
Yeah.
Oh, yeah.
Umeona kweli couple zinazidi kuongezeka mjini, unaona aliandika andika maelezo fulani. Unajua tena Esma ni mtu wa mitandao sana.
Alimshambulia sana.
Yeah.
Watu wakamshambulia wakaona inakuaje, mbona kama umepaniki, umekosa mwaliko na nini, umeona.
Shambulia sana. Na sio ni posti tu.
Lakini kitu ambacho naweza nikaongezea hapo ni kwamba nahisi pengine WCB inawezekana mwaliko alipata kama unavyosema, ila wameamua kuweka chini ama kukaa kimya kutokana na kwamba bado haijatoka official statement kama WCB nzima. Alizungumza tu Salam pale kwamba Harmonize kaandika barua kujitoa na nini, lakini wao kama ofisi sasa, kama walimtambulisha Harmonize, inabidi tena waje kusema okay, sasa hivi tumemalizana na huyu mtu, kila mtu kashika hamsini zake, lakini tumeachana for good. Umeona, kwa maana kwamba family itaendelea kuwa kama family, lakini kikazi ana mambo yake. Hiyo ingekuwa rahisi kama ungekuwa umeshaweka wazi hiyo, basi tungeona hata WCB wamekuja pale, lakini kwa kinachoendelea wao wenyewe bado hawajaona kikao hakijafanyika na hakuna maelezo rasmi ya kama ofisi ya WCB kusema okay, sasa hivi hatuko na Harmonize, mbali tuna maelezo ambayo aliyazungumza Sallam SK. So na ukipita kwenye baadhi ya post watu wengine wanaamini pengine WCB wameutengeneza tu mchezo kwamba Harmonize kuondoka na nini. Kuna watu wanaamini hivyo, umeona, kitu ambacho sio kweli, umeona.
Kitu ambacho sikubaliana nacho 100%.
Sasa na wao wenyewe wameona kama huu ni mtego. Ukisema uingie hapa ukaenda kwenye harusi ukaonekana na huku bado hamjatoa maelezo yanayoeleweka kwamba nyinyi mko side gani, mmeshaachana na Harmonize kwa sababu kashaandika barua, kikao kimefanyika na bado hakuna majibu ambayo yametolewa moja kwa moja na uongozi. So nadhani WCB wametumia tu busara za kawaida, ukizingatia kwamba hili tukio ni kubwa sana na sasa hivi unafahamu attention ambayo wameichukua kwa watu kutokana na Harmonize kutaka tu kujiondoa WCB. Kwa hivyo inawezekana mwaliko alipata, lakini wakaamua kwanza watulie kidogo, na ndio maana hakuna hata leo post. Ingawa Harmonize naona bado anaendelea kushow love. Nimeona kuposti Pepeta,
Lakini kwa mazingira ya kawaida kabisa hakuna uhusiano sana au mwingiliano kati ya masuala ya kiharusi au ya kifamilia na masuala ya kazi. Yaani hakuna uhusiano kabisa, haviingiliani kwa sababu yeye Harmonize anasema yeye ni familia ya ni familia ya WCB.
Kabisa. WCB for life. Kwa hiyo katika shida na raha, pamoja na kwamba tumeachana, tutaendelea kusapotiana kama yeye ambavyo anawasupport, sio?
Yeah. So yeah, inapokuja issue ya ikija issue ya harusi, issue ya msiba, sijui nani ameumwa, sijui nini, unaacha masuala ya kikazi, unakwenda kusupport kama familia. So mimi naona kama vile hakuna mwingiliano, hata wangeenda hakuna, haviingiliani hivi vitu mimi naona.
Of course haviingiliani, lakini Salam aliongea hichi kitu, tusisahau kwamba alisema kwamba Harmonize amekuwa anafanya matukio mengi ambayo yanawa surprise. Kwa hivyo na wao wenyewe wanasema alikuwa tu muwazi, kuna vitu anafanya sisi hatuvipendi, yani viko wazi, yani hatuvikubali, yani kama sisi familia, kwa sababu hatushirikishi. Anakuja kutuku surprise imefika hapa au vimeshafanyika kabisa. So unaweza kaona kuna mengi ambayo yapo chini ya carpet ambayo sisi hatuyajui, yamepelekea pengine WCB kuweza kuto kuonekana kwenye harusi.
Yeah, inawezekana.
So guys, mnahisi kwamba kinachoendelea sasa hivi kuna chuki mbaya sana kati ya hizi pande mbili? Yani kama wanaindiana, yani kama mbwai na iwe mbwai, sijawahi, yani sitaki tena kujiassociate na wewe kwa
Maybe.
Kwa mazingira ya nje ukiangalia, kwa mazingira ya nje hakuna usawa hapa.
dalili ilivyo.
Hakuna maelewano kwa mazingira ya nje. Japokuwa upande wa Harmonize yeye anacheza kama unajua zile, ana shida kama hivyo alivyosema Chris amepost Pepeta, yani mtu ambaye hana shida. Lakini ukiangalia kwa mazingira ya nje hatuwezi kujua ndani kuna nini, lakini kwa mazingira ya nje hakuna yani usawa, hakuna maelewano kati ya pande hizi mbili, ya Harmonize na pande ya WCB kwa mazingira ya nje, japokuwa kwa ndani hatujui.
Okay.
Yeah.
So hiyo bado inabaki kuwa katika maswali mengi. So hakuna hata mmoja ambaye amempost so far.
Hakuna.
Hongera brother kwa
Hakuna.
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 Hakuna. Na nimeona yani mpaka Uncle Shamte, manake ndoa ya Harmonize imefanyika siku moja na ndoa ya Babu Seya.
Tatizo hilo. Hilo tatizo hilo. Siku moja.
Umeona? Siku moja. Lakini Uncle Shamte kaposti ndoa ya Babu Seya, akashindwa kuposti ndoa ya Harmonize. Na utakumbuka kipindi Harmonize ametangaza kuondoka WCB, siku inayofuata video ambayo umezungumza alijirekodi akiwa na Mama Diamond, Uncle Shamte alikuwepo. Umeona? Kwa hivyo unaweza kaona amemsahau mtu ambaye ni familia yake, akaja kumpost Babu Seya ambaye sio hata familia. Kwa unaweza kaona kuna kitu ambacho pengine kama uongozi umeona sio sawa, ndo wakawa hebu tukaushe jamani, tukaeni tukimya kwanza tuone.
Na usikute labda kuna mmoja anatamani kuposti labda kumpongeza Harmonize,
Obvious.
Yeah.
lakini sasa anasema naanzaje?
Yeah.
Yeah.
Utaonekana snitch.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekubalia na kimekubaliwa kama kauli moja kwa faida ambazo wao wameona ni sahihi, sio?
Yeah.
So sisi hizo hatuwezi kuziingilia.
Kiachana na swala la harusi, kesho yake ilikuwa sio mechi ya Taifa Stars na
Burundi.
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 Yeah.
Harmonize alitumbuiza pale. Guys, mliona jinsi ambavyo wanaingia uwanjani.
Yeah.
Nyome iliyokuwa namfuata. So tuweke hii clear kwanza. Tumekuwa tukiona baadhi ya comments sasa hizi zinapungua. Watu hawapendi sisi SNS kuweka stories za Harmonize kwa sababu ya wanamchukia, wanahisi kama amemsaliti Diamond, amesaliti WCB na nini.
Yeah. Yeah.
Guys, sisi hii haituhusu. So hayo yanaendelea kati ya Harmonize na WCB hayatuhusu. So sisi Harmonize tunaendelea kumchukulia yule yule ambaye tulikuwa tunamripoti vile vile alivyokuwa WCB.
Yeah.
So hatuwezi badilika leo tuseme tuanze kumkaushia kwa sababu eti anaondoka WCB.
Yeah.
So let's make that clear. Na kuna mmoja nilimjibu kabisa, alinifuata kwenye Instagram kusema brother Sky unatukera sijui ni nini kila saa Harmonize. Nikamwambiaje, brother, yani wewe nitakukera sana kwa sababu hatuwezi kuacha kumripoti Harmonize kama ambavyo tutamripoti kama tunavyofanya watu wengine. Rayvanny, uona tunavyoripoti kuhusu
Yeah.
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 na nani. Kwa nini watu wasemi mbona na nani sana Rayvanny?
Yeah.
Mm-hmm.
Why don't you say that?
Yeah.
Yeah.
Kwa nini mnasema kuhusu Harmonize? Na hatujawahi kuripoti kitu cha ajabu ama ambacho hakina uzito cha Harmonize. Vyovyote vikubwa vinavyotokea tunaripoti.
Yeah.
Yeah.
Kama ambavyo tunafanya kwa Nandy, tunafanya kwa Diamond, tunafanya kwa Alikiba, tunafanya kwa Vanessa, kwa Jux na wasanii wote.
Mm-hmm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo hautaona mabadiliko yoyote ya namna tunavyomripoti Harmonize na tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Lakini kingine ambacho watu wa Diamond na mashabiki wa WCB wanataka wafahamu ni kwamba nilimwambia rafiki yangu mmoja hivi, nikamwambiaje, Harmonize amehitimu chuo bora kabisa cha muziki cha WCB,
Yeah.
Yeah.
na yeye ndiye alikuwa mhitimu ambaye tuseme katika masuala grading amepiga, tuseme amepiga grade A, kapiga first class,
Mm-hmm.
A plus.
kapiga ma A vibanda vyote.
Yeah.
So he's the best graduate wa WCB. Kafundishwa siri zote za namna ya kubehave kama msanii.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni ngumu sana huyu jamaa kudrop kwa sababu amefundishwa na the best teacher katika muziki wa East Africa, and who is Diamond Platnumz.
Yeah.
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 Si ndio?
Kweli.
Kwa hiyo kama mentor wake ni Diamond Platnumz na nyie mnamjua Diamond alivyo, he is the best. Hivyo unategemea mwanafunzi wake atakuwa mnyonge?
No.
So guys, do you think Harmonize atadrop kirahisi rahisi?
Kabisa, hawezi.
Kwa sababu mfano mnauona, yani mimi nafurahi kuona kwamba baadhi ya mashabiki wa Diamond wameanza ku come into terms,
Kazi ipo. Yeah.
Yeah.
kukubali kwamba guys, this guy he will never drop, kwa sababu kama ambavyo tunasema kwa mazingira amejifunza kutoka kwa mtu bora zaidi.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Mm-hmm.
So mifano tunaiona kwamba pamoja na yote haya connections za jamaa zinaendelea, mashow kibao huku na huku, na mfano mzuri ni juzi hiyo ambapo walipokuwa wanaingia uwanja wa Taifa,
Yeah.
Uwanjani.
Taifa.
Yeah.
mliona nyomi hilo.
Yeah.
Yeah. Sio mchezo, sio mchezo.
Alafu bwana wale walinzi wana mbwembwe sana. Hizo kwa sio unaongea na simu na nani?
Yeah. And trust me, pamoja na mbwembwe zote zile, bila walinzi Harmonize vile yuko hatarini sana.
Sana, yani kweli, ni kweli kabisa.
Kabisa, kabisa.
Yani ulinzi wake ni mkubwa na wanafanya kazi nzuri.
Watu wanachotakiwa kufahamu ni kwamba Harmonize hata kama katangaza kuondoka WCB, I mean kataka kuondoka WCB, bado ile ni kama image ya Diamond, kwa sababu anachokifanya Harmonize ama njia ambazo anapita Harmonize ndizo njia ambazo alizipita Diamond Platnumz.
Yeah.
Yeah.
Ziko wazi kabisa. Angalia the way anavyojibrand. Ameenda Taifa siku ile na bodyguard sijui kama wanne, wengine wamevaa sijui zile bullet proof.
Zaidi ya wanne naona wale.
Sasa unaweza kuuliza nani tena anapiga risasi?
Wanaongea na simu huko, wako busy, wanaangalia huko.
Radio call. So unaweza kuona yale mazingira yote Diamond ameshapitia yale, umeona. Na kuna kipindi ametoa ule wimbo wake wa kumsifia Magufuli. Utakumbuka kwenye kampeni zilizopita Diamond aligeuza ule wimbo wake akasifia CCM. So unaweza kuona kuna vitu fulani vile vile ambavyo alipita Diamond
Yeah, number 1.
Yeah.
na Harmonize anapita mule mule. So inaonyesha kwamba bado ni mtu ambaye alijifunza vizuri kwa Diamond, ame appreciate kile ambacho amemfanyia Diamond. Sasa hivi na yeye sasa anataka kuinua empire yake, lakini kwa yale ambayo amefundishwa na Diamond. So liko wazi, na mwisho wa siku tunaweza tukachukia ama watu wakachukia, lakini inakuwa hai make sense kwa sababu bado hawezi kusema tu mtu ameshakuwa mkubwa aendelee tena kuwa na Diamond hivi na hivi. Na Diamond mwenyewe alikuwa anaongea siku zote Amekuwa na utaratibu wa kwamba akiwachukua vijana wake akiwalea. Unajua mara ya kwanza nakumbuka kipindi anaanza alikuwa anapanda na Harmonize, kipindi cha Harmonize bado mdogo, kwenye mashow anaenda naye na nini, just tu kumtambulisha watu wamuelewe. Harmonize alikuja kuwa mkubwa, ameingia Rayvanny, Harmonize akawa anamtreat kama msanii mwingine tofauti. Diamond mwenyewe alimtengenezea mazingira hayo. Mkiitwa kwenye show, Harmonize anakwenda kivyake, Diamond anakwenda kivyake.
Yeah, kabisa.
Akawa anasupportiana na Rayvanny kipindi kile. Rayvanny alikuja kuwa mkubwa, akaja kina Mbosso, Lava Lava hivyo hivyo. Kwa hivyo unaona kabisa walishamwandalia mazingira ya kuwa mkubwa, na ndio maana hata yeye alivyosema anataka kuondoka, of course ni kitu ambacho sio cha kusema kwanza kumbeza na kumpiga mawe, ni jambo ambalo linataka kusapotiwa kwa sababu mwisho wa siku muziki ni ule ule na anafanya kile ambacho alifundishwa na Wasafi ama WCB. Na hata iweje, aliongea Salam akasema kwamba hata iweje Harmonize maisha yake yote ya muziki hata acha kuitaja WCB kwenye interviews zake. WCB ni kama shina na yeye ni tawi obviously.
Na of course akitokea Harmonize akasema akabeza alichokipata WCB tutamshangaa sana kwa sababu
Yeah, kabisa.
Yeah.
Diamond WCB ndio ambao amemfikisha hapo alipo leo.
Yeah.
Kwa hiyo vyovyote itakavyotokea, babake by the way alisema
Hata babake juzi alizungumza akamshukuru sana Mondi na mama yake. Kwa hiyo unaona kabisa hata familia ya Harmonize inafahamu mchango mkubwa wa Diamond kwenye muziki wa Harmonize.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi mashabiki wa Diamond watakaofahamu kwamba ukubwa wa Harmonize alionao leo, sifa zote na shukrani zote zinarudi kwa Diamond. Na Diamond anabaki kuwa mtu mwenye kusifiwa kwa sababu sio mchoyo.
Diamond, yes. Yeah.
Kama ambavyo umesema, amekuwa na tabia ya kuwatengeneza wasanii wake kistar.
Yeah.
Sio kwamba anataka yeye tu ndo ashine, anataka pia vijana wake washine.
Yeah.
Na ndio maana kuna watu ambao wameshashuhudia scenario kadhaa, anakuja labda Mbosso anamwambia no no no, ulivyovaa toa, naomba urudi uvae nguo zingine, kwa sababu hataki wasanii wake waonekane wa hovyo hovyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo anawajenga kujibrand mapema.
Yeah.
Unaona, wanajua kabisa kwamba yani nikizingua nilikuwa nimevaa vibaya, Diamond ananirudisha, anambia hicho kiatu vua, naomba kavae kiatu cha maana, hawezi
Yeah.
Yeah, ni kweli.
ukadhalilisha. Sasa huo sio uchoyo.
Kweli.
Mwingine angekuwa anataka yeye ajipigie pande, yeye apendeze peke yake.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo amewatengeneza hivyo, amewajenga hivyo mapema.
Yeah.
Na ndio maana leo hii ni ngumu sana Harmonize kuweza kushuka kwa sababu amefundishwa na mwalimu bora zaidi.
Yeah. Yeah.
Liko wazi hata kwenye ilikuwa ni Mlimani City, ilikuwa ni issue ya Romy Jons, albamu yake ile.
Mm-hmm.
Alikuja Lava Lava pale, baada ya kuja na gari nyeusi kama dakika 2 ipo kwenye gari hajashuka, amekaa tu kwanza kama dakika 2 au 3.
Mm-hmm.
Watu wanajiuliza ni nani yule, unajua zile aliposhuka yuko na walinzi tena yeye pia. Sasa kama alivyosema Chris hapo kwamba ana wasanii wengi wa WCB, Mondi anawatengeneza kuwa kama yeye. Leo ni ngumu msanii mwingine kumuona na mbwembwe kama zile, labda ameenda sehemu anakaa kidogo kwenye gari, anashuka na walinzi, unajua zile. Kwa hiyo wao pia hata kina Lava Lava nani wanakuwa wanapita kule ambapo Mondi anapita, hata kwenda katika show akaenda wapi, wanavyoishi wanaishi kama anavyoishi Diamond. So ni issue nzuri sana ambapo Mondi anawaachia wasanii wake kuiga yale ambayo anafanya yeye kwenye mziki.
Na kitu kingine labda mashabiki wanatakiwa waelewe kwamba Harmonize kilichobadilika hapa tu ameondoka kwenye lebo ya WCB. Umeona, yani tu hafanyi kazi kama msanii wa WCB ambaye yuko signed under WCB. Ni msanii mwingine lakini bado ni familia ya WCB. Yani hakuna kilichobadilika zaidi tu ya kazi, ila masuala mengine nje ya kazi yako pale pale. Kuna wasanii wengi wakubwa washahama lebo na mwisho wa siku hazikuwa beef na nini, maisha yakaendelea, kwa maana kwamba mtu anaona okay, na mimi sasa hivi na uwezo nikaanzisha lebo yangu. Kwa sababu imagine kama Harmonize akasimama akaanzisha hiyo Konde Gang ikawa ni lebo kubwa, umeelewa, atasaidia vipaji vingapi hapa nchini?
Vingi.
Harmonize kasimama kaanza kumsaidia sasa hivi Kiuchila. Unaona kabisa Kiuchila watu walikuwa wameshamsahau. Kuna muda Kiuchila akawa analia anataka kuacha muziki, media zimemkaushia kwa sababu unaona pengine hana tena mashiko, mashabiki hawamuelewi. Lakini Harmonize amerudi. Sasa unafikiri kama angeendelea kukaa chini ya WCB angeweza kuyafanya makubwa? Obviously angekuwa hana power ile ya kusema kufanya vitu vingine, lakini watu wanatakiwa waelewe hilo kwamba haya, hii kwenye industry ina impact kubwa, mbali tuna ushabiki.
Yeah.
Kwenye industry ina impact kubwa sana. Kama Harmonize naye ataweza kusimama atengeneze lebo yake, atasaidia vijana wengine kama alivyosaidiwa yeye na Diamond kipindi kile hajulikani, hana lolote, na sasa hivi ni muda wa kuwashika watu wengine na kuwasaidia vile vile.
And I think Harmonize ni yule ambaye tunaweza sema he can take a bullet kwa Diamond Platnumz kabisa, pamoja na yote yaliyotokea, lakini sidhani kama anaweza akakutana na mtu anamsema vibaya Diamond alafu akamuunga mkono, au sio?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa
Namna.
Kabisa.
jinsi ambavyo, I mean, kwa watu ambao wameshasikiza story ya Harmonize wanajua jinsi Diamond alikomtoa,
Yeah.
Yeah.
unaona. Kwa hiyo sidhani kama anaweza Mchukulia poa. Yule ni godfather wake.
Kabisa. True.
Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambayo anaweza akambeza akafanyaje. Kwa hiyo mimi naona kwamba Harmonize atazidi kuwa mkubwa na nafurahi kwamba anatengeneza gang, anatengeneza kundi lake kubwa pia. Kwa hiyo kunakuwa kuna makundi mengi ya muziki yenye
Yeah.
Yeah.
power hapa Tanzania. Kwa hiyo wakitokea wasanii wengine pia wana fan base kama Diamond, Ali Kiba, hivyo na wengine, nadhani muziki wa Tanzania unakuwa mkubwa zaidi kama Nigeria ilivyo.
Yeah. Mkubwa sana. Yeah.
Yeah.
Anaambia Davido ana yake, yani kila mmoja na power yake kubwa.
And trust me, hatuwezi tukawabita wa Nigeria kama tutaendelea kuwa na, yani kuwa bado tuna fungu moja tu ambalo linafanya mziki.
Yeah. Yeah.
Tunahitaji kuwa na mafungu ama malebo nyingi zenye nguvu.
Nyingi.
Nadhani hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kushindana na wale jamaa, kwa sababu angalia Nigeria sasa hivi wana lebo kibao, afu zote kubwa zinamiliki wasanii wakubwa.
Yeah. Na by the way wana support label zote kwa sababu they are proud na wasanii wao.
So umeona? Yeah. Yeah. Umeona? Kwa hivyo tuache tu hizi chuki, tuchukiane labda ikitokea ndani kwa ndani sawa tushindane, lakini unaona Nigeria wakiwa wametoka nje, whether ni tuzo na nini nini, wanawachukulia kama wa Nigeria, sio kama David wa Wizkid ama Sweet wa Savage, Yemi na watu wengine, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nimependa vile vile hata Harmonize kwenye interview ambayo amefanya na Salim Kikeke. Salim alimuuliza kuhusiana na masuala ya WCB, akasema no, sio muda wa kuzungumza. So unaona bado ni mtu ambaye anaondoka ameheshimu. Ingekuwa ni msanii mwingine angeanza kuongea shit, unajua vitu kama hizo. Wamenifanyia hivi, wamenifanyia vile, lakini bado anaonekana anaonyesha ile respect ya kwamba siwezi nikaongea kwa sababu wao kama uongozi bado hawajaweka jambo hili wazi.
Anaulizwa sana lakini azungumzi.
So ni mtu ambaye unaona kabisa ule usmart ambao ametoka nao WCB anauendeleza na heshima iko pale pale kwa wazazi wake WCB.
Wow, so hiyo ilikuwa ni recap ya kwanza ya Harmonize pamoja na ndoa yake na Sarah na jinsi ambavyo anazidi kuwa mkubwa na vitu kama hivyo. Nimeona tuiongelee hii pia ili tuweze kwenda sawa. Na nilikuwa nimepanga tuziweke zote hapa, lakini naona itakuwa ndefu sana. So we'll be back kwa story nyingine ambayo tunaifanyia recap.